Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 17, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 29 hadi ya 35. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 aya ya 44 hadi aya ya 46. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia makutano mifano: ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote, akainunua. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoisikia hivi punde, ambapo leo kwa namna ya pekee tunaendelea kutafakari juu ya ufalme wa mbinguni kwa njia ya mfano wa lulu na hazina. Ama kwa hakika lulu na hazina ni vitu vyenye uthamani mkubwa. Ndiyo maana wale wote waliohusika katika mifano hiyo miwili wanajitoa kuuza vyote walivyo navyo na kununua shamba ama lulu, sababu tu ya kutambua uthamani wake. Tunapohusianisha na ufalme wa Mungu, hili ni fundisho wazi kwamba ufalme wa Mungu una thamani kubwa na ya pekee kushinda vitu vyote, na hivi kuupata yafaa tujitoe kikamilifu kutengana na vyote visivyo na thamani kuliko ufalme wa Mungu. Hili linajidhihirisha wazi hata kwa yule kijana tajiri aliyeambiwa na Yesu auze vyote alivyonavyo na kuwapa maskini, na hivi atakuwa na hazina mbinguni. Na haikuishia hapo, bali anapewa jukumu la kumfuata. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 16 hadi aya ya 22. Hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 21. Jibu la Yesu kwa kijana kwamba atakuwa na hazina mbinguni latuleta karibu kuelewa kama anavyotufundisha Mtume Paulo kuwa inatupasa kuyatafuta yaliyo juu, mahali Kristo ameketi mkono wa kuume wa Baba, na sio kutafuta yaliyo katika nchi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 2. Hii inazidi kutilia mkazo kuwa ufalme wa Mungu ni wa thamani kubwa, na kuupata ufalme huo ni kumpata Yesu Kristo, yeye aliye njia ya kutufikisha kwa Baba. Yeye akiwa ndani yetu, Baba hukaa ndani yetu, hali kadhalika Roho Mtakatifu. Mifano hii miwili ya hazina na lulu inatupa nafasi ya kutafakari juu ya kujitoa ama kujitenga na vyote vyenye thamani ndogo ili kupata kile cha thamani kubwa, yaani ufalme wa mbinguni. Tuhimizwe na maneno ya Mtume Paulo anapowaandikia Wafilipi katika sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 8, akihesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Wahusika wa mifano ya lulu na hazina waliona ni vema wauze walivyo navyo, kwani ni kama hasara, ili wanunue chenye faida. Sisi je, tumekuwa tayari kujitenga au kuuza vyote vyenye kututia hasara katika kuutafuta na kuuona uso wa Mungu na kuwa karibu naye? Swali hili libaki kuwa sehemu ya maswali ya tathmini ya maisha yetu ya kila siku, ya namna tunavyoupa thamani ufalme wa Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, tusichoke kumtafuta Mungu siku zote. Uzuri katika vitu vya dunia usitubovushe tukakosa kuona uzuri wa pekee na wa thamani katika Mungu. Mtakatifu Agustino wa Hippo anapomtafuta Mungu anasema, tazama ulikuwa ndani mwangu, nami nikawa na kutafuta kwingineko, na kwa udhaifu wangu nikakimbilia uzuri katika viumbe ulivyovifanya wewe. Hii inaonyesha wazi kuwa Mtakatifu Agustino hakutambua uwepo wa Mungu katika moyo wake, na hivi asione thamani ya Mungu na uzuri wake. Hii inaonyesha kuwa ipo hatari ya sisi tunapoweka macho yetu na mioyo yetu katika vitu vya ulimwengu tu pasipo kumtafakari Mwenyezi Mungu hata kwa njia ya vitu hivyo, nasi tukapoteza nafasi ya kuona thamani ya Mungu. Hivyo tuendelee kuomba neema ya Mungu itusaidie katika kuona uzuri na thamani ya Mungu siku zote za maisha yetu. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Keni Mfungahema wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.